Alright, asante sana kwa kunipa time yako na kufuatilia ENewz kupitia EastAfricaTV. Pia shout out sana kwao Coca-Cola, na sasa hivi ni time ya mastori ya town. E bwana, leo tuko na mwanadada Diva wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Lulu Diva ambaye amekuwa akifanya vizuri sana na sasa hivi ametoa ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Mazoea. Ngoma ni kali kabisa, mahadhi ya Kiswahili, ngoma kali sana Lulu Diva. Lakini bwana, kuna kitu ambacho kimeshtua watu wengi sana baada tu ya kuona picha za Lulu Diva zikiwa zinasambaa katika mitandao ya mbalimbali ya kijamii zikiwa zinamuonyesha mbona nyuma makalio yake yamekuwa makubwa sana tofauti na vile watu walivyokuwa wakimjua. Kama kawaida yetu sisi ENewz ikabidi tumtafute na kumuuliza Lulu, kuliko nini, kitu gani ambacho kinaendelea? Alichotujibu sasa akasema jamani, hata kama akijiongeza ule ni mwili wake, na akamtolea mfano Michael Jackson. Nao haya bwana.
Shepu yangu inapatikana Kariakoo. Kwanza jamani, hivi Kariakoo unawezaje kupata sex kama yangu? Yaani sexy lady look unaipataje Kariakoo? Sio rahisi kama mnavyofikiria jamani. No. Sijawahi. Kwanza mwili wangu nimepewa na Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Haukuwa hivyo huko nyuma,
Nyuma wapi?
zamani kidogo na maumbile yako.
Na maumbile yangu yalikuwaje? Kwani nyinyi hamjui kama kuna ukuaji? Kwani nyinyi hamjui kama kuna ukuaji? Binadamu anakuwa, afu wewe ndo mharibifu. Kila siku nakwambiaga, chago uongo. Mimi nimekuwa nyuma nilikuwaje?
Nyuma haukuwa hivyo, lakini ulikuwa tofauti na sasa.
Nilikuwaje? Nilikuwa mnene sana.
Sasa hivi umezidi kidogo, na sio umezidi kidogo, yani umekuwa tofauti na vile ambavyo tumezoea kukuona.
Napata vitu adimu, nakula vizuri, naishi vizuri, napata mashabiki kila siku, watu wanasupport kazi zangu. Kwa nini nisinenepe? Kwani unafikiri mimi niko moja? Yaani mimi niko hivi tu, nilikuwa hivyo? Haka, mimi na shape yangu sema nilikuwa tu mwembamba. Kwa hiyo nimenenepa sasa hivi kila kitu kinakaa mahala pake.
Mara mjaribu kuongea naye kidogo, ana uchina ndani yake, na pengine watu wanapenda sana muonekano huu ambao uliokuwa nao sasa hivi. Kiasi gani cha mashabiki wameonekana kupendezwa na wewe muonekano wako sasa hivi?
Almost wote wanapenda muonekano wangu nilokuwa nao. Ndio maana sitaki kupungua. Hapa sasa hizi tukimaliza interview nataka nikale nizidi kunenepa kidogo.
Usinichanganye bwana, mimi
Na usidanganye, wewe ndio usinichanganye kwa sababu huu mwili ni wa kwangu.
haukuwa hivyo.
Sasa siku hivyo nilikuwaje?
Sasa hivi umebadilika kabisa.
Sasa nimebadilikaje? Nimebadilika nimekuwaje? Huu ndio mwili wangu, hamna mwili mwingine. Mbona unataka kunichanganya?
Una picha unaonekana umeongezeka sana
Sasa nimeongezeka mimi si binadamu. Kwani wewe kama wewe ulikuwaga hivyo, si ulikuwa kimbaumbau zaidi ya hicho? Ya hivyo ulivyokuwa. Sasa hizi umenenepa kidogo, sasa hizi tunaona hata kifua kiko wapi, six pack ziko wapi hivyo. Sasa hizi mimi ndio tena Lulu kanenepa, Lulu kafanya hivi, sitaki.
bwana.
Mmezoea.
Ni hodari wa kuanga, si shilingi wala mwenge, kunje nazi njia panda.
Kwamba kuongeza sehemu zako za mwili pengine unaweza ukaja kupata madhara baadaye.
Kila mtu ana raha yake na furaha yake na anaenjoy na anavyotaka. Michael Jackson alibadilisha mwili wake akawa mweupe akawa kama mzungu, alijisikia. Aliamua kufanya ambacho anajisikia, alikufa kwa time yake ambayo Mungu kampangia. Kwa kama mtu anajisikia kufanya, fanya unachojisikia. It's your body, ni mwili wako. Hamna mwili wa mtu. Kama hela ni za watu, kuzitumia ni shida. Mwili wako pia unashindwa kuutumia. Hey, excuse me da.
Bwana,
Unanichefua leo.
unaungana na Michael Jackson, sio?
Michael Jackson kabadilisha mwili wake. Kawa mzungu. Alibadilisha hata ipua kama ufahamu.
Wewe kubadilisha nyuma imekuwa tatizo, sio?
Nyuma wapi? Yaani sikizeni niwaambie kitu kimoja. Nyinyi mnataka niwaambie kwamba nimebadilisha nyuma au sijabadilisha? Yaani mnataka jibu gani mnalitaka nyinyi?
Tunataka tujue kitu gani unakitumia au umekifanya nini na wapi sisi twende.
Ndio nataka kujua nini nyinyi mnataka kujua. Yaani jibu lenu mnalotaka ni kwamba nimebadilisha au sijabadilisha. Chagua jibu ambalo unalitaka wewe.
Unataka mimi nikusemee ama
Unataka wewe unacho jibu lako lichague.
tuongee ukweli uliokuwepo?
Chagua jibu unalotaka wewe.
Tuzungumzie picha ambazo unaonekana sasa hivi.
Chagua jibu lako wewe, unataka jibu gani?
Mimi tena nichague jibu.
Wewe unataka kujibu jibu gani? Nimebadilisha mwili au mwili wangu uko vile vile?
Majibu ambayo tunaona kwenye picha ambayo tunaziona sasa hivi.
Jibu lako wewe.
Picha zinaonekana kwenye TV hapa.
La kwako wewe jibu. Jibu lako ni nini? Nimebadilisha shape sijabadilisha?
Unataka mimi niingize maneno yangu hapo?
Ingiza.
Mimi nikusemee tena?
Ndio jibu lako.
Mwili wako lakini kumbuka.
Jibu unalo wewe. Wewe si ndio unajibu, ndio maana unanikomalia. Jibu, taja jibu lako.
Sisi tuna picha, tujibu hatuna.
Basi bakini na picha zenu na mimi nibaki na majibu yangu.
Si shilingi wala mwenge,